Kwa nini unakazania Freemason?
Watu si ndio mambo ambayo yameenea mtandaoni huko wanasema ni Freemason.
Sikia. Sisi vijana wa Kitanzania, sawa? Umeona maisha ya kibongo. Hasa kwa sisi vijana, ukipambana ukatafuta hela, yani swala la Freemason hilo lipo. Yani utaitwa Freemason, utaitwa mchawi, utaitwa mshirikina. Na hii yote ni kwa sababu hatuna imani. Umenielewa? Yaani hatuna imani kwenye kupata. Yaani si unanielewa vizuri? Yaani ile imani ya kupata pasipokuwa na uhalali, yani hatuamini. Tunaamini lazima upige shoti ili upate pesa.
Lakini hebu twende kwenye uhalisia, tuache masuala kona kona. Mara mwisho sisi kuja ofisini kwako ilikuwa ni kama miezi 5 ama 6 nyuma hivi.
Sawa.
Haukuwa na gari.
Ndio.
Haukuwa ni mtu ambaye una maendeleo ambayo yanaonekana.
Sawa.
Ningejaribu kuhesabu maduka yako ni zaidi ya mataa manne yale pale.
So matano, yani kuanzia pale frame ya kwanza mpaka ya mwisho kote kwangu. Yani
1, 2, 3, 4, 5.
Za partition zote za kwangu.
Una gari Subaru Impreza.
Impreza.
Kwanza hii gari ni kiasi gani?
Google.
Wewe umenunua shilingi ngapi?
Google si zipo. Kwani
Sawa, zipo, lakini biashara kila mtu na vile ambavyo yeye amenunua. Wewe umenunua shilingi ngapi?
Sasa wewe Google, kwani Subaru Impreza si zinajulikana bei zake? Yaani ukigoogle ukiandika tu Subaru Impreza utapata jibu lake.
Ndio maana watu wanasema Freemason, yani maendeleo ya ghafla.
Ghafla vipi? Wewe mimi umeanza kunijua lini?
Kitambo, lakini kwa mara ya mwisho kuja hapa ni miezi 5 nyuma, miezi 5 na maduka zaidi ya 4, una gari aina Subaru.
Nisikilize. Kwa mtu ambaye anayenijua mimi long time hawezi kuniita mimi Freemason, haki ya Mungu na kuapia. Mimi nishauza mpaka chapati babu.
Ama Mr House Building Solutions, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya ujenzi. Nikwambie tu kwamba huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wana mafanikio makubwa ya ghafla ama ya haraka, mmoja kati ya vijana ambao wanasemwa sana mtaani kwa kile ambacho kinasemekana kwamba wao ni wafuasi ama wao ni wanachama, kama sio wao ni washiriki wa dhehebu moja linaitwa Freemason. Tukasema tufunge safari mpaka sehemu ambapo wanapatikana ama sehemu ambapo ofisi yake ipo, tuweze kumzungumza naye kwenye hiki ambacho kinasemwa mtandaoni, hiki ambacho kinasemwa mtaani. Uvumi wa kusema kwamba yeye anashiriki dhehebu la Freemason ni kweli ama sio kweli? Majibu yote atakwenda kuyazungumza yeye mwenyewe. Kile kitu ambacho watu wanaamini ya kwamba huyu bwana ni Freemason, na ndio kitu ambacho kimetufanya sisi tuweze kufunga safari kutoka tulipotoka mpaka hapa ambapo ofisi yake ipo. Ameshawasili na aina ya gari aina ya Subaru. Na tukifanya sisi ni kuweza kuzungumza naye tuweze kujua kinagaubaga kuhusiana na kile kitu ambacho watu wanakisema, watu ambacho wanaamini kuhusiana kwamba yeye ni mwanachama, kama sio yeye ni mdau au yeye ni mshiriki wa masuala mazima ya Freemason. Mr House Building Solution, mzee wangu inakuwaje?
Poa, mambo vipi kaka?
Mambo naenda.
Shwari.
Bwana hongera bwana.
Kwa lipi baba?
Naona maendeleo kama pembe la ng'ombe hajifichi.
Kawaida mwanangu, niambie.
Bwana, kuna tetesi ambazo mtaani, mitandaoni watu wanaamini vile ambavyo wanaamini ama watu wanazungumza mengi kuhusiana na wewe kwamba ni mfuasi, mwanachama ama memba kindakindaki wa jumuiya moja ya matajiri kweli kweli ulimwenguni, Freemason. Bwana, haya yote unayasikia ama huyasikii?
Nayasikia. Wewe umeyapata wapi kwanza?
Lisemwalo lipo.
Wewe unaamini?
Na ndio maana nikasema tufunge safari mpaka kwako mwenyewe tuje tuthibitishe. Wewe kwanza, wewe haya ambayo wewe unayasikia kwanza, wewe binafsi kwanza, wewe mwenyewe yapo?
Kwani
ni kweli ama sio kweli?
Freemason ni nini ndugu yangu? Yaani Freemason ni nini? Wewe ukisikia Freemason.
Tumezoea kuona kwamba Freemason ni chama ama ni dini ya watu ambao wanaweza kusema ni vijana ambao wana hela kweli kweli. Wewe ni miongoni mwa watu?
Kwanza nikupe nani ya Freemason. Freemason ni Freemasonic, yani maana yake ni wajenzi huru. Unanielewa? Ndo tafsiri yake. Lakini mimi kwenye swala la Freemason sipo. Yaani sipo. Mimi nadili na masuala yangu ya kujenga jenga tu basi. Mimi fundi tope bwana. Mimi fundi nyumba ndugu yangu. Mambo ya Freemason na mimi wapi na wapi Sheikh.
Kwenye Freemason ya upo?
Mimi naitwa Muhammad, mimi ndo wa Kiislamu Sheikh.
Maana hata Freemason hamna Waislamu kweli?
Wao watakuwa sio Waislamu baba. Mimi ni mtu wa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Lakini hawa ambao wanaamini kwamba wewe Freemason, unahisi wameona nini kwako?
Wewe sasa nikuulize, wewe umeona nini au wao watu wameona nini? Mimi ndo sijui.
Wewe hujawahi kusikia kauli kwamba watu wanaamini wewe Freemason?
Wao sasa mimi gari yangu ina 66, njoo nikuonyeshe huko. Mpaka nimeweka 66, lakini pia 66 watu wanaijaji. Nadhani hujaiona.
Umeona hii 66 hii? Umeona?
Oh, mulika mulika kwenye kamera hapa kwenye gari tuone 66.
Umeona 66 hii? Umeona hii 66 hii? 666 hii. Lakini 666 wenyewe yani kuna watu wanaona kama huu ndio Freemason wenyewe. Umeona hapa?
Kuna fuvu hapo.
Kuna fuvu hapa. Ili fuvu hii Mr House.
Mr. House.
Umenielewa? Kwa maana hii Mr House brand, au sio? Hii fuvu ni logo tu kama logo nyingine. Hizi ni namba tu. Lakini
Tafsiri yake nini?
si namba kama namba nyingine. Subiri nikuulize swali. Mbona watu umeona hapa? Hii chini ya Subaru hapa, umeona hapa?
Jealous people never win.
Jealous people never win. Sawa. Njoo na huku. Umeona hapa? Hapa nako kuna jealous people.
Never win.
Mbona watu hawajaji hii? Na kati hii mimi ndio mara nyingi. Yaani kwenye kama ungekuwa na view status zangu, ili neno ili jealous people never win alipiti siku tatu bila kuliposti. Yaani haipiti siku tatu bila kuliandika jealous people never win.
Swala kwamba kuna namba nyingi, kuna 1 mpaka 9 kuanzia 0. Kwa nini 666? Kwa nini singekuwa 777 ama 888?
Kwa nini wewe uulizi kwa nini jealous people? Kwa nini yani kote umeona fuvu, wameona 666. Kwa nini sio jealous people? Jealous people never win. Hii bonge ya message hii ndio kitu cha kukijaji. Jealous people never win.
Never win.
Yani kama mtu mbaya au hujajua tafsiri yake ni nini?
Mimi nafahamu, labda waambie watazamaji hao.
Yani mtu yoyote mwenye chuki, mtu mbaya, mtu ambaye ana roho ya kukunja hawezi kufanikiwa.
Wewe sasa unaamini wale wenye chuki ni wale ambao wanasema Freemason?
Kwa nini unakazania Freemason?
Watu si ndio mambo ambayo wameenea mtandaoni huko wanasema ni Freemason?
Sikia, sisi vijana wa Kitanzania sawa? Umeona maisha ya kibongo, hasa kwa sisi vijana, ukipambana ukatafuta hela, yani swala la Freemason hilo lipo. Yani utaitwa Freemason, utaitwa mchawi, utaitwa mshirikina. Na hii yote ni kwa sababu hatuna imani. Umenielewa? Yaani hatuna imani kwenye kupata. Yaani si unanielewa vizuri? Yaani ile imani ya kupata pasipokuwa na uhalali, yani hatuamini. Tunaamini lazima upige shoti ili upate pesa.
Lakini hebu tuende kwenye uhalisia, tuache masuala kona kona. Mara mwisho sisi kuja ofisini kwako ilikuwa ni kama miezi 5 ama 6 nyuma hivi.
Sawa.
Haukuwa na gari.
Ndio.
Haukuwa ni mtu ambaye una maendeleo ambayo yanaonekana.
Sawa.
Ningejaribu kuhesabu maduka yako ni zaidi ya mataa 4 yale pale.
So matano, yani kuanzia pale frame ya kwanza mpaka ya mwisho kote kwangu. Yaani eneo lote namiliki.
1, 2, 3, 4, 5.
Za partition zote za kwangu.
Kuna gari Subaru Impreza.
Impreza.
Kwanza hii gari ni kiasi gani?
Google.
Wewe umenunua shilingi ngapi?
Google si zipo. Kwani si una Google Subaru Impreza?
Sawa, zipo, lakini biashara kila mtu na vile ambavyo yeye amenunua. Wewe umenunua shilingi ngapi?
Sasa wewe Google, kwani Subaru Impreza si zinajulikana bei zake? Yaani ukigoogle ukiandika tu Subaru Impreza, utapata jibu lake.
Ndio maana watu wanasema Freemason, yani maendeleo ya ghafla.
Ghafla vipi? Wewe mimi umeanza kunijua lini?
Kitambo, lakini kwa mara ya mwisho kuja hapa ni miezi 5 nyuma, miezi 5 una maduka zaidi ya 4, una gari aina ya Subaru.
Sikiliza, nisikilize. Kwa mtu ambaye anayenijua mimi long time hawezi kuniita mimi Freemason, haki ya Mungu na kuapia. Mimi nishauza mpaka chapati babu. Chapati hizi hizi chapati nishauza chapati.
Lakini hujanunua gari kipindi unauza chapati.
Sasa kwenye kujitafuta, yani kwenye kujitafuta utafanya chochote kile. Umenielewa? Ili ujipate. Ukishajipata sasa, watu yale mapito yako hawayajui, wanakuangalia pale pale tu ambapo wewe ulipojipata. Ndio tatizo linapoanzia. Yaani mtu ananiita mimi Freemason, yani ana hata miaka 5 nyuma. Mimi nimeanza kutafuta pesa bro nikiwa na miaka 21. Umenielewa? Sasa hivi nina miaka 34. Si unanielewa? Kuna miaka mingapi hapo? 34 tu 21. Miaka kibao natafuta hela. Nimeanza kutafuta hela tangu nikiwa form 3. Si unanielewa? Nasoma Makongo, mimi najifunza ufundi. Huu ufundi najibia, naenda kwa Waturuki. Wewe unajua hilo. Mimi nilikuwa nalipwa 70,000 mshahara.
Mengi sana.
70,000 mshahara. Na mshahara ambao wenyewe una matusi ya Kituruki. Yaani Mturuki anakutukana matusi yote, anakulipa mwisho wa mwezi anakupa 70,000. Na unatoka kwa mguu, maana ofisi zilikuwa Kijitonyama, makao makuu pale ya usalama wa taifa pale. Unatoka kwa mguu kutoka Kijitonyama, maana si kwetu Manzese. Unatoka Kijitonyama mpaka Manzese. Unaenda kuipambania 70,000 kwa Waturuki, lakini nilikuwa najua nini na tengeneza.
Kumbe hujaanza vibaya, 70,000 mshahara.
Sasa wewe 70,000 nikulipe 70,000 ukae pale.
Kwa watu nyingi sana hiyo.
Ndio nakwambiaje, nikulipe 70,000 ukae pale she.
Bwana, tuzungumze sasa ukweli, tuache haya masuala ya bra bra kwamba huenda ni Freemason au Freemason.
Sawa.
Maendeleo ghafla miezi 5 tangu mara mwisho tukutane mimi na wewe.
Sio miezi 5.
Tangu mara mwisho tukutane mimi na wewe. Una maduka 4, mwanzoni nimekuta una ofisi pale, sasa hivi una gari aina ya Subaru si chini ya milioni 10.
Sawa.
Nini siri ya haya yote? Kipi ambacho watu hakijui kuhusu utajiri wako?
Mimi sina posti kila siku nafanya kazi she.
Nyumba, ujenzi wa nyumba, unachezea tope, fundi tope.
Mimi fundi tope.
Fundi tope ndio maendeleo haya ghafla.
Mimi nafanya kazi ngapi kwa mwezi? Mimi kwa mwezi yani project zangu kwa mwezi hata mwenyewe siziwezi kuzikumbuka kazi ambazo nazofanya mimi kwa mwezi. Sasa utanitaje mimi Freemason? Kwa nini similiki gari? Alafu kazi zote zinaenda na hakuna kesi ya mimi kwenda polisi, hakuna aliyodhulumiwa hela yake, na kama kuna yupo aliyodhulumiwa hela yake na anaona interview, a comment hapo.
Umenikumbusha, umekuwa ni mtu ambaye mara nyingi huwa hujibu comment za watu. Nikijaribu kucheki Instagram zako, YouTube comment zile watu wanasema huwa hujibu message. Sometimes mtu anakuambia nitumie namba zako, lakini wewe hujibu.
Sawa.
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwamba unavimba maana yake nini?
Natoa ufafanuzi sasa na hili hata kwa wateja zangu, najua hii utaposti sawa, na watu wataona. Wewe ni mtu wa habari, sio? Kwenye mitandao ya kijamii kwa mfano kama YouTube na nini, sana sana YouTube. Nadhani umeongelea hilo swali la YouTube. Kujibu comment ya mteja, anaweza akawa mteja kweli na anaweza akawa hata mtu ambaye mahackers na nini ambao wanafanya vitu ambavyo vya tofauti. Unapojibu comment, kwanza nilitolea ufafanuzi vizuri. Unapojibu comment, mtu mwingine sio mtu mzuri, anataka tu aijue email yako ambayo wewe unaitumia kwenye YouTube channel yako. Ni kosa kubwa sana mtu kujua email ambayo unaitumia kwenye YouTube channel yako. Na mtu akinitumia comment pale ambayo labda akaniuliza swali na kwa ni mtihani kumjibu, kwa sababu pale kuna namba za WhatsApp. Utakuja WhatsApp utaniambia pia kuna watu wanalalamika WhatsApp siwajibu message zao. Mimi sasa hivi nimeweka timetable ya mimi kupatikana WhatsApp kwanza. Mimi napatikana WhatsApp kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 6 usiku kwa wateja wapya. Yaani kwa mtu ambaye sina mkataba naye wowote. Kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku. Yaani hapo lazima nipokee simu yako, lazima nitakujibu message yako kwa sababu kazi zimekuwa nyingi kuanzia asubuhi mpaka mchana au mpaka jioni, inakuwa ni mtihani kufanya kazi za watu huku unashika simu unamcheki unachat na mtu WhatsApp, inakuwa ni mtihani. Lakini kuanzia saa 1 mimi yani hiyo timetable ndio inasoma hivyo kila siku. Na ninapokuwa online lazima niweke status ya nimeingia online, mwenye jambo lake aje tu solve. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi wateja wapya wanajua namna ya kunifikia. Kwa mtu ambaye anayeingia sasa mpya ndo anaweza akasema mbona nimemcheki WhatsApp na nini. Na uzuri ni kwamba ukinicheki WhatsApp na save namba yako ili uone status muda gani ambao mimi napatikana. Sio kwamba labda navimba au nini, kwa sababu mwisho wa siku nivimbe kwa sababu zipi wakati wao ndo wananipa mimi riski. Na vimba na mvimbia nani sasa?
Kumekuwa na baadhi ya matajiri ambao wanafanya kama kazi kama hizi ambazo unafanya. Tunafahamu kwamba wewe ni fundi tope ama fundi ujenzi kama ambavyo wewe unajiita. Kuna mtu bwana anaitwa Mr. Tambo, Issa Tambo.
Sawa.
Na ni miongoni mwa watu ambaye anafanya kitu kama hiki.
Nimeona.
Tutarajie na wewe siku utakuwa level ile, unatembea na machawa, mabunda mapesa kila unapokuona, ama
Chawa bwana, mimi kwa kifupi mimi chawa sitaki. Kwa sababu mimi maisha ambayo mimi nimetoka bwana sio maisha ya kueti yani, sio unanielewa? Yani ni real life yani. Alafu mimi na mzigo mzito sana nyuma ambao unaniangalia sasa leo hii chawa basi bwana nimfanyia ndugu yangu basi anatembea niwe nampa yeye hela. Yani chawa ni anitaje taje tu nimpe hela. Ah, mimi maisha hayo mimi sina bwana. Mimi naishi live yani ndugu yangu. Chawa nacho sina sina. Yani nacho sina sina, lakini sio kusema eti kwamba nitembee na chawa sijui yani niimbe, hiyo siwezi hiyo.
Hivi hakuna mfukoni mwako unaweza kuwa unatembea na shilingi ngapi hivi? Mamilioni kiasi gani?
Sasa hapo natengenezea husda kwa watu, lakini sio mbaya, ngoja nikuelekeze sawa mfumo wa mimi ambavyo ninavyoishi. Mimi shehe wangu sijawahi kutembea. Shehe, sijawahi kutembea chini ya milioni 2, yani boksi 2. Si unanielewa?
Milioni 2.
Yani mimi nikitembea yani kwenye mfuko wangu yani siwezi kutembea chini ya milioni 2. Hii boksi 2 shehe.
Hizo pesa za matumizi madogo madogo tu.
Yaani lazima, kwa sababu mimi nina mafundi na vitu. Bwana huku sijui nondo imefanya nini, sijui huku nini. Mimi na hapa tu mimi na yeye tunafanya interview hapa, lakini kuna watu wangu ambao wanasimamia shughuli zangu. Kuna masaiti huko watu wanasimamia mipango ya watu na watu wenyewe wako nje. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo. Maana kuna nondo huku sijui imefanya nini, sijui jioni hapa kuna kwa pale kuna dada pale. Kazi yake yeye jioni kuwalipa mafundi tu. Transaction ambazo unazofanya pale hata Tigo au Voda angekuja na hisi wangesema da, huyu jamaa anafanya dili gani za kuhakikisha watu kila mtu anapata riziki zake jioni tunapokuwa tunafunga kazi.
Sawa, Mr. House umekuwa ni miongoni mwa vijana wadogo wachache sana ambao mimi naweza nikasema wana pesa nyingi, alafu wanamiliki biashara nyingi, biashara zaidi ya 2 kama sio 3. Hivi kati ya hizi zote kipi ambacho kinakuingizia zaidi?
Biashara yangu mimi ni moja tu, kwa sababu yote naweza kusema, kwa sababu ukiwa na hardware, ile ni hardware ambayo yenyewe ndo inampa backup Mr. House, kwa sababu huwezi kudili na nyumba alafu ukawa hauuzi material. Sasa na wewe yani upo kwenye habari alafu una labda habari, sasa unakuwa unafanya nini? Kwa hiyo ni lazima niwe na access ya kuweza kupata material mimi mwenyewe, sio kwenda kumuungisha mtu. Yani mimi mwenyewe lazima niwe na access hiyo ya kuweza kuwa na material yangu, ili hata mteja, kwa sababu mimi kazi ninazozifanya sio zile kwamba Mr. House hapa kuna nini alafu yani mteja ananunua mwenyewe material. Sometimes mimi napata kazi ambazo mteja hayupo Bongo, sawa, labda yuko Ulaya, yuko Uarabuni, mimi nasimamia show yake mwanzo mwisho, namjengea mwenyewe, hayupo na wala anijui wala simjui wala nini, tunaonana, ananiona tu mtandaoni. Mimi na wateja zangu hapa na mabosi zangu wako Ulaya, wako Uarabuni, wapo China, wapo South Africa, ambao hata sura zao hivi siwajui. Umenielewa? Lakini naendesha miradi yao, nyumba zao zinaisha na wakabidhi. Umenielewa? Kwa wanatuma tu hela mimi. Sasa wakati mwingine ndo tunachukua sasa mazingira, mzigo ofisini tunapeleka moja kwa moja.
Nijaribu kufuatilia kwenye moja ya mitandao yako ya kijamii, nimeona kwamba wateja wako wengi ni watu wa nje. Inawezekana kwamba ni watu ambao wanafanyia kazi lakini hujawahi kuonana nao.
Of course.
Unahisi kitu gani cha upekee unacho? Kwa nini watu wanakuamini hivi? Mtu anakutumia pesa hajawahi kukuona na kazi yake anaenda salama. Kitu gani ambacho Mr. House anacho wengine hawana?
Hapo ndo kwenye Freemason sasa, hapo ndo ninapoambiwa Freemason. Yaani hapo ndo ninapoambiwa Freemason, lakini mimi nataka niwape siri wanangu, vijana wenzangu. Umenielewa? Na hii hapa ndo katika mazungumzo yote ambayo tumeyazungumza. Hii ndo waishike. Kitu cha kwanza yani kwenye maisha, kwanza kuwa mwaminifu. Si unanielewa? Kwanza kuwa mwaminifu. Nobody is perfect, na mapungufu yangu. Sio kwamba kila mtu na perform tu kwake, namfanyia kazi nzuri au nini. Nakosanaga na wateja sometimes, misunderstanding zipo, sawa, ya kibinadamu. Lakini kwanza uaminifu ndio kitu ambacho mimi nazingatia sana. Mapungufu ninayo ya kibinadamu, ya kiufundi, saundi za hapa na pale zipo kwenye kazi za watu, lakini sio ile too much. Yaani sio ya kumfanya mteja akasirike mpaka ashindwe kufanya kazi tena na mimi. Si unanielewa? Kwa kwanza uaminifu. Pili creativity, kila siku nazungumzaga. Tatu kujitambua tu, wewe ni nani, unahitaji nini, unafanya nini. Kujitambua sio kuvaa nguo kuchomekea. Mi hivi ndo navaa. Umenielewa? Hivi mimi ndo navaa.
Mtu akikuona hawezi kuamini kama una pesa kiasi hiki.
Na nakula njunga, sometimes nakula kipensi, naenda site na napokea advance na mteja mpya anijue, lakini kwa sababu siwezi kupretend. Yani siwezi kuact sasa hivi maisha ya kuchomekea sijui nini. Mimi nimezaliwa Uswahilini. Nimezaliwa Manzese babu. Nimekulia Manzese, maisha yangu yote Uswahilini. Yaani kwa hiyo siwezi sasa hivi kujianza
Kwenye mambo fulani.
siwezi. Mimi naishi life. Lakini utanipa kazi yako na itaenda vizuri, salama usalimini. Sasa kama wanataka masuti suti yao ndo hao matapeli wenyewe sasa.
Sasa kuna watu ambao wameshaona kwamba una gari Impreza hii hapa Subaru, ila yale maduka hawajaona.
Alafu hii gari mbona gari ndogo sana shekhe?
Kuna kingine zaidi ya hili?
Si ni brand kwenye hili baba.
Sasa tatizo kwamba ni ghafla, yani ni ghafla kitu ambacho
Sasa wewe mimi nikupeleka kwangu mimi, wewe nikupeleka kwangu wewe sana hisi wewe ndo utaniita mimi Freemason wewe.
na nini huko?
Tutaenda. Mimi sijapanga she. Si unanielewa?
Kwa kazi hii. Kazi ya fundi tope.
Sasa mimi yani wewe mimi sio fundi wa zamani tu kwamba mtengeneza vitanda na lala chini. Mimi nina gorofa babu.
Mbona kama nyodo hizo? Jamaa unawasema wale ambao wana mafundi magari afu hawana magari.
Nyodo vipi mimi na yani kuna watu yani kuna watu ambao yani mafundi wakubwa tu, umenielewa? Alafu hata pa kulala hana. Si unanielewa? Mimi namiliki kijiji, sio nyumba, kijiji. Si unanielewa?
Niliwahi kusikia kwamba nani Issatambuu hana nyumba, ndo kama unamsema.
Mimi sijafika huko. Issatambuu yule blaza, unanielewa, na anafanya michongo yake, mimi namrespect, umenielewa? Na ana maisha yake na huenda hata mimi nisia, kwa sababu naye ana historia yake. Yani mimi siwezi kumzungumzia, siwezi kumdisi. Lakini mimi najizungumzia mimi. Mimi namiliki kijiji na gorofa. She, unasemaje?
Una gorofa.
Unataka kuaminisha kwamba nyumba ya Mwijaku haikufikia kwako?
Sasa huko mnataka kuni yule jamaa anaongea sana bwana, ataanza kunichamba hapa, si unanielewa? Na mimi namtegemea naye pia siku moja hata aje anifanyie tangazo kwa mtu anikosesha hata mawasiliano mazuri na yeye.
Mimi naomba ila nyumba tuliache. Siku sio umesema tutakuja tutaenda kutembea kwenye nyumba yako.
Sawa, karibuni sana.
Twende tukaone ile maduka pale.
Twende she.
Bwana tunaenda kwenye assets ama mali ambazo Mr. House Building Solutions ambazo anamiliki kama alivyosema. Ametuonyesha pale gari aina ya Impreza Subaru, moja kati ya magari ya chini chini fulani hivi lakini ya gharama. Na sasa hivi tunajaribu kutembelea kwenye baadhi ya assets ama Ofisi zake ambazo binafsi anamiliki. Nikukumbushe tu kwamba miezi 5 iliyopita tulikuja, lakini hizi zote hazikuwepo, ila kwa sasa zipo.
Hapa umeona hapa? Hii frame ya kwanza ambayo bado hatujaanza kuifanyia kazi. Humu kuna, kwa sababu sisi tunadili na ujenzi na finishing za nyumba. Kwa hiyo kuna material ambayo yatakuja hapa ya, kuna yani material ya aluminium naweza kusema. Vioo pamoja na accessories zake na zile bomba za aluminium zitakuja hapa. Na hapa natarajia kuweka mifumo yote ya ndani, masuala ya plumbing, umenielewa, masuala ya taa, masuala yani vifaa vyote ambavyo vya finishing ya maji pamoja na mipango mizima ya umeme na kuja kukaa hapa. Hapo kabla tujafika kule, kwanza kuna hawa jamaa.
Familia inakuwaje wazee?
Hii familia hii.
Safi, habari wewe?
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Huyu hapa unayemuona huyu. Huyu ndo engineer wangu kwenye masuala mazima ya tope tope. Ukisikia Mr. House brand na nini, basi huyu ndo ananitengenezea mimi brand, pamoja na yeye pia anatengeneza brand na tunatengeneza riski, sawa? Maisha yanasonga. Kwa sababu mimi ni Mr. House, siwezi kufanya kila kitu. Mimi ni muonyesha njia, sawa? Tufanye hivi, nitakuchorea ramani, itajengwa, itakuwa hivi. Huyu bwana yeye ndo anasimamia mipango ya kujenga na kila kitu. Alafu huku kuna Dr. Roofing.
Dokta huyo.
Huyu hapa, sogeeni karibu kwanza. Huyu bwana anaitwa Komolo.
Huyo dokta ile asiyokumbuka anaitwa?
Dr. Roofing. Yani kwa mahitaji yote ya ukiona Mr. House na Jimwamba Fai, shipa lako lisivuje sijui nini. Huyu hapa bwana anahusika, anaitwa Komolo. Umenielewa? Mtu mbaya sana kwenye roofing. Kwa sababu mimi nina skills tu kwamba hapa tukifanya hivi itakuwa hivi, lakini hawa mabwana ndio watendaji. Hapa inapigwa quotation, bwana juzi alienda Moshi, alienda Arusha. Inapigwa quotation kwa ajili ya mteja.
Hii ni design kama frame ama tuseme kama biashara zaidi ya ni kama tano hivi, tofauti na vile ambavyo mara kwanza tulivyokuta. Nimekuuliza maswali mengi, lakini kuna kitu ambacho watu wanajiuliza, vijana wengi wanatamani wafike level ambayo wewe umefika. Ni nini ambacho unaweza kuongea kwa vijana?
Mimi naongea yale yale tu babu. Uaminifu, creativity, umenielewa? Vitu kama hivyo. Yaani uaminifu, creativity. Ukipewa pesa ya mtu iheshimu, ukipewa pesa ya mtu achana na mambo mengine. Focus kwenye kile ambacho umedhamiria kukifanya ama kumfanyia. Mtu kakupa pesa yake kwa ajili ya ujenzi, mfanyie ujenzi, chukua cha kwako ambacho wewe Mwenyezi Mungu amekuandikia riziki, hata kama ni ndogo. Sababu kazi zetu za ujenzi unaweza ukapewa milioni 10, ya kwako labda milioni 2 au ya kwako labda milioni. Sometimes unakosa kabisa, kuna hasara pia huku, kosta amili. Umenielewa bwana? Ongea na Mungu wako. Bwana Mungu, bwana sawa, umenipa riziki lakini nimekosa kitu, naomba unipe nyingine. Utasonga tu. Au yule yule sometimes umemfanyia akapenda na kupatia na mtu mwingine na kupa mtu mwingine. Ndio mambo yanavyoenda. Hamna mambo ya uchawi, hamna Freemason, hamna nini. Basi sita sita siwatishe yale.
Sawa, zungumza lolote lile kwa wateja wako, watu ambao wangetamani kufanya kazi na wewe, na kwa wale watu ambao labda walikuwa hawaamini kufanya kazi na wewe.
Mimi nawakaribisha, ofisi ndio hii, kwa sababu mwisho wa siku mimi si napatikana ofisini, sio fundi wa chini ya mti. Kwa hiyo karibuni, ofisi iko Mbezi kwa Msuguri. Namba zangu za simu ni 06 59 87 77 56. Mitandao yangu ya kijamii ni miwili, tunatumia Instagram, natumia sana sana na YouTube. Instagram ni Mr unaweka underscore house decoration TZ. YouTube unaenda unaandika Sanuka Media, unakutana na posti zangu zote, video zangu zote, maramani manini yote yako huko, na namba za simu ambazo nimezitaja hapa zipo huko. Kwa hiyo hizo ndio sehemu ambazo naweza kuambia, unaweza kanipata mimi kila isa.
Sawa, mimi nashukuru sana, lakini usituchoke. Next time kama kuna lolote naomba utupokee na utukaribishe.
Safari ya pili utakuja nyumbani kwangu shehe. Karibu.
Shukrani, shukrani sana.
Karibu sana.